Mimi kwa jina naitwa Herman Martini Due, ni mkazi wa kijiji cha Mswaki, kitongoji cha Bondo, ambalo ndio eneo hilo linakumbwa na tatizo hilo ambalo lilitokea. Sisi tuliingia hapo kutoka mikoa za Manyara, Arusha na Singida. Tulikwepo katika maeneo haya 2010. Wakati huo watu wengine wamenunua mashamba, wengine wakagawiwa mashamba, wengine wakapata tu kwa marafiki zao wakisaidiana. Sasa mimi tatizo ambalo limetukumba ambaye tumeumia mioyoni ni kwamba ilikuwepo eneo hilo wakati huo sisi tuliingia kijiji inatujua, lakini ikafika mahali kijiji ikabadilisha tu mazingira ya kwamba nyinyi ni wageni. Sasa sisi kuwa wageni tukahojiana kijijini kwamba tumekuaje wageni wakati tumeingia wote, jamani, kijiji ilitupokea. Ikafika mahali wakasema nyinyi ni wageni, hamjaingizwa kwenye daftari la wakasi wa kijiji hiki,
Wakati mnaingia hapo kijijini, ardhi mlipataje? Mlipata kwa kununua au kwa kupewa?
kwa kununua, wengine kwa kupewa.
Aliyewapa ni nani?
Aliyewapa kwa kipindi kile kwa wengine, kuna baba mmoja ambaye ameteuliwa kwa jina wa kijiji hilo ambalo aliwagawia wanakijiji, anaitwa Sadenga.
Anaitwa nani? Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Ni baba tu ambaye ameteuliwa na kijiji hicho kipindi hicho kugawa ardhi na kupeleka asilimia ya kijiji.
Kugawa ardhi. Hiyo asilimia kwamba ni pesa mnalipa kwa kijiji.
Wanalipa asilimia kidogo kwa yule ambaye amepewa ardhi.
Mlikuwa mnapewa stakabadhi, yani risiti,
Hatupewi,
nyaraka zote za umiliki wa ile ardhi ambayo mnapewa.
haipo. Wanatumia mila kipindi hicho. Sasa kuanzia kutokea siku muda huo tukaendelea kukaa, lakini kati ya 2014, 15 likatokea sasa huo mgogoro kwamba eneo hilo wanakijiji wameshapangiwa mradi fulani wa kupangiwa mradi, wanakabidhiwa mwekezaji ambaye ni watu wa mali asili wanakabidhiwa
Mradi fulani unamaanisha nini ukisema mradi fulani?
kwenye maisha yao.
Mradi fulani ukisema mradi fulani unamaanisha nini?
Mradi wanasema msitu, iwe misitu ya mali asili. Sasa wakati huo tukasema kuna nini? Tulipokuwa tunahojiana wakasema kuna kijiji inasaidiwa kitu kidogo, kijiji hicho. Sasa tukasema kwani kijiji hicho sasa hivi ikipitishwa mradi huo wananchi wake kama ni wengi inakuwaje? Wakasema hakuna wananchi wengi walioingia huko kwenye eneo hilo, ni wageni wanaotoka sehemu mbalimbali ambao hawajasajiliwa kijijini. Mgogoro ukaanzia hapo, tukaendelea. Baada ya hapo tukaona kwamba lalamiko hili tulipeleke wilayani, hatujasikilizwa. Malalamiko ikapelekwa hata mkoani, hatujasikilizwa. Lakini kipindi cha mkuu wa wilaya sasa, Sauda Mtondo ni mkuu wetu wa wilaya ya Kilindi, akasikia malalamiko yetu, akaja. Alipokuja akasema, jamani, eneo hilo limekabidhiwa watu wa mali asili, mnatakiwa muipishe, msipoteze nguvu zenu. Wakati huo huo ikafika mahali siku hiyo tulipotawanyika kwenye kikao hicho, ikafanyika kwenye shule moja ya kule kwetu kwenye eneo hilo hilo la Bondo, shule ya Dolo Center. Ilifanyika kikao hicho. Ilipofanyika kutawanyika tu, ila tarehe sikumbuki, nimepoteza kidogo. Tulipotawanyika pale tukakuta hotuba ya Rais Magufuli alipokuwa anahutubia akasema, jamani, wananchi waachwe kama maeneo mengine yana sungura, yana digdigi na sungura, acheni wananchi wakae kama hakuna wanyama wakubwa. Ndio mahali tukapona, tukakaa kwa muda huo. Baba yetu bahati mbaya kafariki. Alipofariki hii kero ikaibuka tena. Kero kuibuka ikaonekana sasa Hatuna haki tena. Malalamiko yakaendelea yakaendelea yakaendelea, tukafika mahali hapa tulipo, wakanyamazia. Sasa juzi, sasa mwezi huu wa 12, tukaona tu ghafla msafara wa mkuu wa mkoa unapita.
Unazungumzia Dr. Batilda.
Mkuu wa mkoa anapita. Sasa katika kupita zake, magari ya matangazo inatembea kwamba jamani, tokeni nakupa siku 7, kila mmoja ajiandae atoke apishe eneo hilo. Baada ya hapo tukaendelea kunyamaza kwamba tangazo hili la serikali itakuwaje hapa hivi, wakati sisi ni wananchi wa Tanzania, tunaenda wapi? Tukasubiri kuna nini kinachoendelea. Baada ya hapo likatokea msunguko unatembea wa jeshi ukaja kuanzia sasa tarehe hizi, kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6, zoezi hilo likaanza kuendelea hapo kwamba watu watoke, wakaondolewa kwa nguvu. Ikaanza watu wakaanza kukimbia kila moja, na wengine wakakamatwa wakawekwa rumande Handeni. Lakini sasa wale wanaotuongoza kama viongozi walikamatwa, kwamba wanaoshauri jambo kwamba jamani, tufanyaje, tumfuate kiongozi tani, tuende mkoa, tuende kwa waziri mkuu. Wale watu wakakamatwa katika harakati hizo. Na pia katika zoezi hilo tulipoona, tukaleta waandishi wa habari kutoka mkoani, lakini walikamata taarifa wakashinda namna ya kutoa kutokana na harakati. Waliporudi waandishi tukawauliza kwamba jamani, mbona hamtoi taarifa yetu? Wakasema sisi tumezuiliwa.
Swali langu ni kwamba kama mlihamia hapo toka 2010 mpaka leo 2025, kuna chaguzi mbili zimefanyika. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2014 ambapo nyewe mlikuwepo hapo. Kuna uchaguzi mkuu 2015. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, kuna uchaguzi mkuu 2020. Hizi chaguzi zote mlishiriki kupiga kura
Tulishiriki uchaguzi,
na mliandikishwa hapo kijijini?
tuliandikishwa pia, chama ikaleta hata tawi,
Tawi la CCM au chama gani?
ikaletwa Bondo, Chama cha Mapinduzi ikaleta tawi. Baada ya hapo, wakati wa uchaguzi sasa, wakasema ile tawi bado ni tawi ndogo ambalo halijapata namba, halijajulikana. Ndio mahali ikaonekana kwamba tawi hiyo haijakamilika, mkaende kwenye tawi mama, uchaguzi ufanyike huko. Wakati kutoka hapo kwenye kitongoji hicho kwenda kwenye kijiji mama, kijiji chetu ni kilomita 9.
Kwa uchaguzi mmepiga kura kwenye kijiji cha Mswaki
Tumepiga kwenye kijiji cha Mswaki.
mkiwa mnatambulika kama wananchi na mna vitambulisho vya kupiga kura
Hata sasa kuna wajumbe wetu wengine wako humo wachache.
ambao walishinda uchaguzi 2024.
Hii ya sasa.
Okay. Mlipojaribu kuwauliza viongozi wenu hatua waliofikia kwenda kwa uongozi hasa Wizara ya Ardhi, wamewaambia wamefikia wapi?
Kuuliza viongozi wetu kama mwenyekiti wa kijiji au viongozi wetu kwa viongozi wetu kwa kweli hatupati majibu.
Ndio viongozi wenu hao.
Hata tukilalamikia kijiji wanasema nyie tokeni, hakuna kuendelea katika eneo hilo.
Mkuu wa mkoa alipokuja aliishia tu kutangaza au alipata nafasi ya kuzungumza na nyinyi kwenye mkutano hadhara?
Wananchi alisimama kijiweni pale njia panda ya kwetu, akatoa tangazo akasema mtu apishe, lakini hakuendelea kuzungumza na kuulizana maswali.
Umeeleza kuwa kulikuwa kuna ujio wa jeshi. Jeshi lilikuja kufanya nini?
Jeshi ilikuja kusunguka, ilipofika jeshi ikafika, wakafika wakakaa kwenye shule moja ambalo liko pale
Inaitwaje? Inaitwaje shule?
shule ya Dolo Center.
Okay.
Shule ya Dolo Center ambalo naye imepata msaada wa Mama Samia.
Iko kitongoji cha Bondo ambayo imejengwa na serikali.
Kitongoji cha Bondo hicho hicho imejengwa na serikali.
Mwaka gani ilijengwa shule kama unakumbuka?
Kidogo sitaikumbuka sana.
Sawa, tuendelee. Hey, walivyokaa hapo wanajeshi.
Wakakaa pale, sasa wanaendelea kukaa pale baada ya hapo sasa hata zoezi lao hata sasa wako pale, wanatokea pale wakisungukia ile eneo la hifadhi ambalo wanasema ni hifadhi, wanalisungukia wakiendelea kuchoma manyumba za watu na kuharibu, wakakata ndizi Wamekatwa, manyumba yamechomwa na makanisa yako pale yenye idadi ya makanisa 15 kutoka madhehebu mbalimbali.
Yote yamechomwa.
Yote yamechomwa, mengine yalibomolewa, mengine yakachomwa.
Hali yenu kama wananchi ikoje kiusalama sasa hivi kule?
Kiusalama kwa kweli hali yetu ni mdogo sana. Sisi tuna hofu kubwa ya kuishi pale kwa sababu tuko pale mpakani kwenye eneo hilo ambalo tunaliangalia hali halisi. Watu wanajificha, jeshi ikipita tu eneo lile ikisunguka, watu wanakimbia, watoto tunawaacha, na wengine watoto wametoa tu pembezoni kuomba hata ujirani kwamba nisaidia kwa hali hii, kwa kipindi hiki kigumu.
Kijiji cha Mswake, kama sijakikosea, ndo mmesema kuna kitongoji chenu. Kwa hiyo ni kitongoji tu cha Bondo peke yake ambacho kinakumbwa na kadhia hii.
Kitongoji ambayo imepata ada ndio hiyo, hakuna kitongoji kingine.
Okay. Na mnaambiwa pale muhame kwa sababu eneo ni la jeshi.
Wanasema eneo ni la mradi. Kipindi cha kwanza wakasema ni ya mradi wa TSF.
TFS.
Lakini kwa tamko la juzi wakasema hiyo eneo kwa mkuu wa mkoa, wakasema eneo hilo ni la jeshi, wanafanya mafunzo hapo.
Okay. Sawa. Sasa kilio chenu au ombi lenu kwa sasa ni lipi?
Ombi letu ni kwamba tunaomba Mama Samia kama rais wetu atusaidie katika jambo hili ambalo limetukera kiasi ya kwamba watoto wetu wengine wako katika mazingira magumu, wanafunzi wako shuleni lakini sasa hawaendi shule kwa sababu iko shule za jirani ambazo kuna kijiji iliyopakana na sisi, kuna shule imejengwa. Watoto wa eneo hilo la Bondo wote wanasomea shule hilo, lakini sasa hivi watu wako kwenye ukimbizi, wako kwenye harakati hizo za kujificha na watoto. Tunaomba Mama Samia atusaidie katika jambo hili na asikie kilio hiki ambalo limeonekana kwetu. Imetuumiza sana kiasi ya kwamba tunaomba huyu mama atusaidie katika hili.
Dr. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Naitwa Fadhili Kirundwa, ni mwandishi wa habari kutoka Jambo TV Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Dokta, kuna wananchi walitufuata kutoka Bondo
Waliwafuata.
walikuja Dar es Salaam ofisini kwetu, walikuja na malalamiko juu ya wao wewe mkuu wa mkoa kutoa agizo juu ya wao kuhama, lakini pia wanasema baada ya siku mbili wakaja wanajeshi kutoka jeshi la wananchi wakawa wanawaondoa wakichoma nyumba na kupiga baadhi ya watu. Wamekuwa na hayo malalamiko, lakini pia wakisema ardhi ile ni ya kwao kihalali kwa sababu walipewa na kijiji, na wakaonyesha baadhi ya taarifa ambazo wanasema ni kutoka kwa kile kijiji. Sasa kama unavyojua miiko ya habari, siwezi tu nikaitoa habari kwa sababu nimepewa. Actually alikuja kwetu kama wiki mbili zilizopita, lakini kutokana na kuwa na busy na majukumu nikashindwa kulishughulikia hilo swala. Nikaona basi kwa kuwa alimtaja mkuu wa mkoa, huyo ana mamlaka ya kuzungumza mengi zaidi juu ya hilo jambo. Nitakuwa nimefanya jambo sahihi kumpigia mkuu wa mkoa na kuzungumza naye.
Haya, kwanza ni kushukuru Fadhili kwa professionalism yako
Ndio. Ndio.
ya kuweza kutaka kujua uhalisia wa habari hizo.
Ndio.
Hilo eneo wanalosema walikuwa na kijiji ni eneo la hifadhi ya msitu wa TFS.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wizara, na utakumbuka Mheshimiwa Rais aliunda timu ya mawaziri kuzunguka Tanzania nzima kwa ajili ya kuangalia baadhi ya maeneo ambayo wananchi walivamia misitu na wakakaa.
Ndio. Ndio.
Katika baadhi ya maeneo Mheshimiwa Rais alitoa huruma na kuwaachia wengine, na maeneo mengine vijiji vikawekwa.
Ndio.
Kuna maeneo mengine vijiji vilikuwepo vilifutwa,
Ndio.
lakini kwa maana ya Bondo haikuwa katika mpango huo, kwa sababu eneo lote ni eneo la hifadhi ya msitu wa TFS na ina umuhimu wa kiikolojia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tume ile ya baraza la mawaziri alikutaka kufanya chochote kuhusu TFS ile eneo, na ikawa imebaki vile vile status ya TFS.
Ndio.
Ni eneo la eka 18,000
Ndio.
na ambapo mimi nilikuta kwamba kuna baadhi ya watu walikuja kutoka maeneo ya Manyara wakawa wamevamia huo msitu.
Ndio.
Wengine walianza kukata miti, choma mikaa, yani kulikuwa na vurugu fulani hivi. Eka 18,000, hakuna polisi, hakuna usalama, hakuna kiongozi, hakuna nini, lakini ni eneo la msitu.
Ndio.
Kwa hivyo wizara ilitoa maelekezo kwamba kama kamati ya usalama ya mkoa tuwasaidie wale watu kuondoka, lakini vile vile wizara pia kupitia TFS iliomba sasa jeshi litumie eneo hilo kwa ajili ya mazoezi yao.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kama mkuu wa mkoa nilienda kuwaeleza kwamba ili eneo jamani, kama mlivyoambiwa, mimi sio mara ya kwanza kuwaambia kwamba ile eneo mnatoka kutoka, nimekuja sasa kwa safari hii kuwaambia ile eneo limekabidhiwa jeshi kwa ajili ya mazoezi yao. Watakwenda kwenye mazoezi na baadaye hata mwezi wa pili tena wanaenda kufanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hivyo kilichofanyika ni jeshi lilienda kufanya mazoezi, na kwa hivyo kama kuna lolote sio la mkoa, ni la wizara. Nadhani wao wangeongea na wizara ya maliasili au TFS.
Wakati wananchi hao wanapaswa kuhama, hawakupewa nafasi, labda wanaweza wakapewa maeneo kwenye maeneo ya wazi kwenye vijiji, hasa hicho kijiji cha Mswaki ambacho bado nadhani kina maeneo.
Ndio nakwambiaje, tulienda na mkuu wa wilaya ya Handeni na aliwaeleza wanakijiji na clips zipo kwamba wanaotaka maeneo kunayo, sisi tuna maeneo, tuna kama eka 700 tumetenga, sio 7,000 na kuna nini. Kwa hivyo kuna waje waombe na waweze kukaa vizuri.
Kwa hiyo wananchi hao wanachopaswa ni kwenda kuomba ili waweze kupata maeneo ambayo ni halali kukaa.
Kawaida kama wananchi wote Tanzania wanavyotakiwa kuanzisha makazi ni kupata utaratibu wa kwenda kuomba na sio kwenda kuvamia msitu kujihalalishia. Yaani tukifanya hivyo hatutabakiwa na msitu hata mmoja uliosimama. Atatoka mtu mkoa mwingine ataenda ataanza kuhangaika huko kuvamia. Kwa hivyo hili swala hata wenyeji wenyewe pale, yani ni swala ambayo viongozi wote wa Kilindi walikuwa against, lakini hamna mtu ambaye alikuwa analikubali hilo jambo.
Dokta, wanasema pia kuna shule ilijengwa pale na serikali ya Dole Center. Kuna uhalisia kwenye hili na kama upo, ilikuwaje serikali ikajenga shule katika eneo ambalo ni hifadhi ya msitu?
Ndio ujiulize sasa. Inatokeaje kitu kama kuna shule hiyo iko katika sehemu karibu na pembezoni mwa hiyo hifadhi.
Ndio.
Sasa kama walifanya lobbying wakawa wameonyesha kwamba hiyo shule iko nje ya hifadhi, hatuwezi kujua. Lakini watoto watahamishiwa katika shule zingine jirani, lakini TFS itajenga shule nyingine nje ya hifadhi kwa ajili ya watu itakayoweza kutumika.
Kwa maana hiyo wale ambao wanapaswa kuondoka kwenye eneo la Bondo, na ile shule pia itahama, TFS itajenga shule nyingine TFS.
Yeah.
Okay. Nashukuru Dr. Batilda kwa ufafanuzi wako.
Asante sana.
Uwe na siku njema.
Na pia.